Nchi za MALI, NIGER na BURKINA FASO zimetangaza rasmi kujivua wanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC. Taarifa ya kujitoa katika umoja huo inasema mahakama hiyo imekuwa chombo cha kuendeleza ukoloni mamboleo kwa kuwashikilia viongozi wakuu na wanasiasa kwa muda mrefu mahabusu bila kuwafungulia mashtaka. Kasoro nyingine ni mahakama hiyo kushindwa kushughulikia uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, uhalifu wa ukoloni wa kijeshi na mauaji ya kimbari. Tukio la kujitoa ICC kwa nchi za Umoja wa Sahel kunaashiria mabadiliko ya kidiplomasia katika eneo hilo baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Kabla ya kutangaza kujitoa ICC, nchi hizo tayari zimejitoa katika Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS na kundi la Umoja wa Nchi za Sahel, Alliance of Sahel States, na kupunguza ushirikiano wa kijeshi na nchi za Ulaya Magharibi kwa kuanzisha uhusiano wa karibu na taifa la Urusi. Nchi za Sahel zinapambana na makundi kadhaa ya kigaidi katika eneo hilo, na mapema mwezi huu mataifa hayo yametangaza kuunda kikosi maalum cha kijeshi kwa ajili ya kulinda usalama na malengo ya ulinzi wa kanda kwa pamoja.